Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, viongozi wote wa meza kuu na wageni waalikwa na viongozi wote kwa namna ambavyo wametambulishwa, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika Baraza la Maulidi leo hii tarehe 9 mwezi wa 10 2022 katika ukumbi huu wa Karimjee, katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Shukrani za dhati na sifa njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi wa viumbe vyote, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sala na salamu zimfikie Al-Mustafa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake pamoja na maswahaba wema wanaomfuata. Awali ya yote ni wajibu wetu kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na salama na kuweza kukusanyika jioni hii ya leo mwezi 12 Rabiul Awwal mfungo 6 mwaka 1444 Hijiria katika ukumbi huu kwa kushirikiana na kwa mapenzi makubwa katika kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wa Tanzania tunayo furaha kubwa kuungana na Waislamu wenzetu ulimwenguni kote katika kukumbuka siku hii adhimu na kuzidi kumtakia rehema na amani zitokazo kwa Allah mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na masahaba wema waliotangulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa fursa hii ya kujumuika nasi na tunatambua kuwa una majukumu makubwa na mazito kama kiongozi wa nchi, lakini pamoja na uzito huo umekubali mwaliko wetu na kuweza kuungana nasi katika sherehe hizi adhimu. Tunashukuru sana kwa wema wako unaotutendea. Tunasema asante sana, tunamuomba Allah akupe kila la heri wewe pamoja na familia yako. Aidha, tunawashukuru Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya shehe wa mkoa huo Dr. Alhadi Musa Salim kwa kukubali kwa wenyeji wa sherehe hizi mwaka huu 1444 Hijiria. Nyote tunasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku kama leo mwaka 1496, miaka 1496 iliyopita, kwa mujibu wa nukuu za maulamaa wengi wa Kiislamu, alizaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji mtakatifu wa Maka. Historia inatueleza kwamba kabla ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu huu uligubikwa na kiza cha ujinga, kukosa kuwa na ukosefu wa maadili na uadilifu. Mwenye nguvu ndiye alikuwa bwana na wanyonge na wadhaifu hawakuwa na haki katika jamii. Hivyo kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulileta nuru na mwanga wa matumaini katika kumkomboa mwanadamu kimaisha ya duniani na akhera. Moja katika mafundisho makubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabia njema. Kwa kauli yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Al-Baihaqi amesema, hakika hapana jambo jingine nimepelekwa ili nikatimize tabia njema. Kuhusu tabia njema, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, iliyowekwa tayari kwa wacha Mungu ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki wanajizuia na ghadhabu na kuwa wasamehevu kwa watu, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema. Sura Al-Imran 133 mpaka 134. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumenukuu aya na hadithi hizi hapo juu ya tabia njema ili kuweza kutambulishana umuhimu wa jamii yetu kushikamana na tabia njema iliyopelekea kutenda matendo mema na kuepuka tabia mbaya inayopelekea kutenda matendo maovu. Hivi karibuni nchi yetu tumekuwa tukiona na kusoma katika vyombo mbalimbali vya habari matukio mbalimbali yenye kuashiria ada iliyofurutu ya ubinadamu kama vile mauaji ya wanadamu wenzetu, Kwa visingizio mbalimbali, wizi, uvunjaji wa nyumba ambao huambatana na mauaji au kujeruhi, hususan panya road na vitendo vingine ambavyo si vya kibinadamu. Haya yote ni mambo ambayo hayakubaliki katika jamii inayostaarabika na yenye kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia jukwaa hili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linalaani vitendo hivyo viovu na kuiasa jamii kuacha vitendo hivyo na kufuata matendo yaliyo sahihi aliyokuwa akiyasimamia kiongozi wa umma wa Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kupata fursa nzuri katika maisha ya furaha na ustaarabu na maendeleo makubwa ya nchi yetu. Tunatoa wito kwa viongozi wa dini ngazi zote, tuendelee kuwafundisha watu wetu umuhimu wa kuishi kwa kutenda matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kuepuka kutenda matendo maovu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu mtukufu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kukariri nasaha zetu kwa Waislamu na wananchi wote wa Tanzania juu ya swala zima la kulinda na kuitunza tunu adhimu ya amani ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa nayo katika nchi yetu ya Tanzania. Tunafanya hivyo kwa sasa kwa sababu amani ni miongoni mwa neema kubwa alizotuneemesha Mola wetu mlezi, na desturi ya neema hupaswa kushukuriwa na kushukuriwa mara kwa mara kama Mwenyezi Mungu mtukufu alivyosema, alivyomweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an tukufu kwa kusema, na neema ya Mola wako isimulie kwa kushukuru na kufanya amali njema. Sura 93 aya ya 11. Kwa muktadha huu, ni vyema tunaposherehekea mazazi ya Bwana Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kufuata mafundisho haya adhimu katika kuimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu chini ya serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo unaiongoza. Tukifanya hayo, tutakuwa tumekamilisha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya amani ambayo ametuneemesha kwayo. Tunachukua fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuendelea kusimamia na kutunza amani yetu ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua na tunathamini mchango wako mkubwa katika vita dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Umekuwa ukituhimiza sisi viongozi wa dini kusimamia jambo hili bila kuchoka. Kupitia jukwaa hili tunakuhakikishia kwamba tunaendelea na himizo lako ndani ya changamoto ambayo iko nje ya uwezo wetu. Changamoto iliyopo nje ya uwezo wetu ni ufinyu wa muda wa watoto wetu kutokana na muda mwingi kutumia mashuleni na kukosa muda wa kuhudhuria madrasa ambazo ndizo chimbuko la mafundisho ya dini yao na msingi wa maadili mema. Hali hiyo kwa sasa watoto wetu wanakwenda shuleni kwa muda wa masaa 12, saa 12 asubuhi na kurudi saa 12 jioni, na kukosa wakiwa wamechoka na kukosa muda wa kuhudhuria madrasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, iko haja kwa serikali kuangalia utaratibu huu ambao unawanyima fursa watoto kufundishwa na kujengewa au kufundwa katika maadili mema kwa kukosa mafundisho ya dini kwa misingi hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni Wizara ya Katiba na Sheria imetoa waraka kwa umma wa kukusanya maoni kuhusu maboresho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971, hususan ibara ya 12, 13 na 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili ni muhimu sana kwetu na linahitaji umakini mkubwa sana, kwani ndoa kwetu ni ibada muhimu sana. Kwa muktadha huo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linawaomba Waislamu wengi wote kushiriki kikamilifu katika mchakato huu na hatimaye kuomba sana serikali kutumia hekima na busara kubwa katika kuyaendea maboresho haya. Ikumbuke kwamba Baraza la Ulamaa BAKWATA Taifa lilitoa tamko lake rasmi kuhusu ndoa za utotoni tarehe 5 mwezi wa 6 2019 Na kuweka wazi kuwa Uislamu haukuweka umri maalum kwa mtoto wa kike kuolewa, lakini ni vyema mtoto wa kike awe na afya njema, awe tayari kiakili na kimwili, yani maturity, na mazingira, huku likizingatia uzito wa swala la elimu kama ilivyoelezwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kubagua kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kukupongeza sana kwa uongozi wako, kwa namna unavyoiongoza serikali yetu, hasa kuwajali wananchi kwa kuboresha huduma za jamii zikiwemo afya, maji na kuboresha miundombinu na mawasiliano na kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Katika kuunga mkono juhudi hizi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania hivi karibuni lilizindua mfuko maalum wa maendeleo ya Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, ambao utaratibu michango mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii kama vile afya, elimu, maji, kusaidia wajane na mayatima pamoja na huduma zingine za kijamii. Tunaomba wadau mbalimbali watuunge mkono kwa kuchangia mfuko huu wa MDF. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pia linaendelea kukupongeza na kuipongeza serikali kwa kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo litasaidia kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi. Pia tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na kudhibiti maradhi mbalimbali ya mlipuko, hususan ugonjwa wa korona ambao kwa sasa tunaona una mwelekeo mzuri katika nchi yetu. Sambamba na mafanikio hayo mazuri yaliyopatikana katika kupambana na Uviko 19, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tumepata taarifa ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani. Tunawasihi viongozi wetu wa dini tuendelee kuombea dua nchi yetu ili kuepuka na athari za ugonjwa huu hapa nchini kwetu, huku tukiendelea kuiomba Wizara ya Afya kuendelea kutoa elimu zaidi ya kujikinga na ugonjwa huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama taasisi inaendelea kujiimarisha kimfumo wa mawasiliano ili kuwahudumia vizuri Waislamu wa Tanzania kiimani na kijamii. Moja ya juhudi kubwa ni kuwapa viongozi wake elimu ya uongozi na utawala na TEHAMA kupitia mfumo wa SAFA ambao unajulikana kama BAKWATA Online Academy. Pia kutengeneza kazi data ya viongozi ambayo itarahisisha mawasiliano ya utendaji kazi. Hivi karibuni pia tunatarajia kuzindua mfumo mpya wa udhibiti na utambuzi wa mali za baraza na miradi mbalimbali katika mfumo wa kanzidata ambayo itatumika pia kukusanya na kudhibiti mapato ya baraza. Hata hivyo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za mali za baraza kutokuwa katika mfumo sahihi wa umiliki wa baraza. Juhudi za utatuzi zimeshaanza na tutakapokwama hatutasita kuomba msaada kwako na kwa mamlaka zinazohusika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumaliza, tunakariri tena shukrani zetu za dhati kwako kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya taifa letu. Mwisho kabisa, kwa munasaba huu adhimu, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana anatoa mkono wa kheri na baraka na fanaka kwa Waislamu wote wa Tanzania kwa ujumla na kuwatakia kusherehekea kwa amani na kwa utulivu, huku tukijiandaa kuendelea kufanya kazi kwa bidii katika kujenga uchumi wa nchi yetu baada ya mapumziko haya ya Maulid. Kulu amun wa antum bikhair. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante katibu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.